Leo si mmefurahia, mmeungana Waarabu, lakini kesho pakipambazuka Waarabu wanaondoka, maisha yanaendelea. Tutabaki Waswahili wenzetu humu ndani, tutaelezana kilichowafanya leo mtoe meno ni kitu gani. Ni swala la muda tu.
Ni kama kikondo nataka mkibakishe kwa ajili ya tarehe 1.
Yani tutaelezana leo ni kwa nini watu wamekenua leo. Kuna siku itafika tutaulizana ya maswali. Sababu leo si mmekuwa Waarabu wote mmefurahia. Waarabu wanasafiri kesho, wale wengine maisha yaendelea kesho. Tunabakia Waswahili hapa. Wadengereko, Wazalamu, Wadigo, tutabakia wenyewe. Tutalizungumza hili jambo kindani.
Muulizane.
Kwa nini ulikenua? Tutakuja kuulizana, ni swala la muda tu.
Muulizane.
Kilichokuchekesha siku ni kitu gani? Tutaulizana inshallah.
Ali, tarehe 1 nyinyi ndio wenyeji wa mchezo. Na
Kwanza nitumie fursa hii kutangaza. Maana nimeona sasa jambo hili tulifanye hivi hivi tu. Tukitoka hapa tuna mechi ya kombe la CRDB ambayo tutacheza na Cosmopolitan. Baada ya hapo tuna mechi na Namungo tutakuwa away. Baada ya hapo tuna mechi na JKT ambayo itakuwa nyumbani. Baada ya hapo tunakwenda kwenye Kariakoo Derby. Mechi hii ya Kariakoo Derby tarehe 1 mwezi wa 3 itafanyika hapa New Amaan Complex. Haitafanyika Benjamin Mkapa. Kariakoo Derby tarehe 1 mwezi wa 3 mtakuja Guantanamo kutueleza haya meno mlioyatoa leo mliyatoa kwa sababu gani. Kwa hiyo tunzeni tu hii clip.
Hiyo ni confirmed hiyo.
Kwa hiyo mimi uniamini.
Mimi nakuamini sana.
Tarehe 1 mwezi wa 3 Kariakoo Derby itapigwa Guantanamo Bay, sio kule ambako mmekuzoea. Si mmemaliza kule nyie mmefurahi, sisi tumemaliza hapa leo. Tutakutana tarehe 1 mwezi wa 3. Yaani baada ya kuondoka leo hapa tutakutana tarehe 1 mwezi wa 3 Guantanamo Bay.
Kitu gani ambacho hali kinakupa uhakika ni kuwafunga mara sita mfululizo au kutokana na mwendelezo bora?
Hayo mambo muda wake haujafika. Nimekupa ratiba tu, simpa ratiba huyo. Kwamba tarehe 1 mwezi wa 3 Kariakoo Derby itapigwa Zanzibar, Guantanamo Bay. Walichokipitia JS Kabylie na nyie mtakuja kukiona kwa macho yenu. Ni swala.